Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeshauriwa kushirikiana na vyuo vya ufundi stadi nchini VETA ili kupata wakandarasi watakaotumika kusuka nyaya za umeme katika nyumba za wateja wanaounganishwa na huduma ya umeme kutoka Wakala wa Nishati Vijijini REA. Ushauri huo umetolewa na Mkurugenzi Mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA, Dr. Lutengano Mwakahesya, wakati wa ziara ya kukagua miradi ya umeme inayotekelezwa na REA. Tupate taarifa kamili.
Wakala wa Nishati Vijijini REA wamepewa dhamana ya kuhakikisha kuwa vijiji vyote vilivyowekwa katika mpango wa kupata huduma ya umeme vinaipata huduma hiyo nchi nzima. Mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini Dr. Lutengano Mwakahesya ametoa wito wa namna ya kurahisisha huduma hiyo.
Nadhani inawezekana kwa mpango maalum labda TANESCO ikawasiliana na VETA kupata vijana waliomaliza vyuo vya VETA waliojifunza umeme ambao wanaweza kuwafanyia wiring kwenye nyumba za wananchi kwa bei ya chini kidogo, lakini kwa uangalizi wa TANESCO ili kuweza kuangalia hizo standards. Na hii inaweza kupunguza kidogo gharama. Sasa tatizo tunalolipata ni kwamba gharama hizo zilipokuwa kubwa, wananchi wakishindwa kulipa, wananchi wasema ni REA wamepandisha gharama. Sio REA.
Mmoja wa wakazi wa kijiji cha Ngabobo anaeleza faida walioipata baada ya kupata huduma hiyo.
Baada ya REA kufika hapa kwetu, mwamko wa kijiji kilisonga mbele kabisa. Maana tulikuwa na mashine za kusaga na kukoboa. Baada ya REA kutuletea mradi huo tulipokea. Sasa hivi tunakoboa, tunasaga. Milango tulikuwa tunafuatilia mbali za kwenda kuchomea sigirili, sasa hivi tunapata hapa hapa kijijini. Kwa hiyo mambo mengi baada ya REA kufika, mwamko wa wananchi umeamka. Na hizi nyumba ilikuwa ina wapangaji. Baada ya REA kuja, wapangaji, kila nyumba sasa hivi iliyojengwa imepata wapangaji na watu wameendelea kujenga.
Ziara ya watendaji wakuu wa REA imelenga kukagua maendeleo ya miradi ya REA awamu ya pili inayotekelezwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini.